Niko huru kwa damu yake ya thamani, amenikomboa mimi. Kukombolewa na furahi, sasa ni mtoto wake. Amenitoa kwenye shimo na sasa mimi niko huru kwa damu yake ya thamani, amenikomboa mimi. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kukombolewa na furahi, sasa ni mtoto wake. Amenitoa kwenye shimo na sasa mimi niko huru kwa damu yake ya thamani, amenikomboa mimi. Kukombolewa na furahi, sasa ni mtoto wake. Amenitoa kwenye shimo na sasa mimi niko huru kwa damu yake ya thamani, amenikomboa mimi. Kukombolewa na furahi, sasa ni mtoto wake. Amenitoa kwenye shimo na sasa mimi niko huru kwa damu yake ya thamani, amenikomboa mimi.
Mnasemaje kwa kwaya hiyo? Pende kumkaribisha mhudumu wetu wa watoto, tafadhali karibu unene pamoja nasi.
Watoto, watoto,
Dear children,
hebu simameni haraka tuchangamke watoto wazuri.
may you stand up, kids, please.
Simameni, simameni, sogeni hapa alipokaa wenzenu mliokaa huko nyuma.
Stand all of you and come closer here.
Namshukuru Mungu kaniumba hivi. Amen.
Let's sing together.
Aya, haya tuimbe kwa kuchangamka kwa sauti kubwa.
Let's sing with all of our ability.
Aya, tunaanza na washiriki wote mtusaidie.
And please, members, may you even assist us.
Namshukuru Mungu kaniumba hivi, amenipa akili na uzuri huu, ashuhudia mimi ni zawadi toka kwa Mungu.
The song that I am a gift from God,
Tatumika nyumbani, tatumika shuleni, tatumika kwa nyumba ya Mungu.
and I'll work at home, at school, And in the house of God.
Wangu. Bwana amenipa zawadi ya nguvu tele, tatumika ningali hai,
God has given me much power as a gift. I walk while I'm alive.
tatumika nyumbani, tatumika shuleni, tatumika kwa nyumba ya Mungu wangu.
I walk at home, even at school, and in the house of God.
Bwana amenipa zawadi ya nguvu tele, tatumika ningali hai.
God has granted me so much power. So I walk while I am alive. Amen.
Haya, tunaenda kusikia somo zuri la leo ambalo linasema
Our subject of today is
mashindano yasiyo ya kawaida.
an unusual competition.
Rudieni kwa nguvu. Wangapi wameshaingia kwenye shindano lolote, iwe ni kukimbia, kucheza mpira, shindano la aina lolote?
How many of you have ever participated in any competition?
Safi kabisa, kila mtoto na ameshashindana.
Wow, congratulations.
Wangapi ambao walishinda kwenye mashindano?
How many won the competitions?
Kila mtoto aliyeshindana alishindana, jambo zuri kabisa la kufurahisha.
So every kid who participated won.
Bila shaka naamini ulijisikia vizuri sana baada ya kushinda, si ndio?
I hope you felt so good after winning.
Haya. Tusome fungu letu la kukariri kitabu cha Mathayo.
May we read from the book of Matthew.
Mathayo sura ya 5.
The book of Matthew, chapter 5.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 16.
Matthew 5:16.
Fungu letu linasema,
And our text says,
vivyo hivyo nuru yenu
"Let your light so shine
na iangaze mbele ya watu, wapate kuona matendo yenu mema,
before men, that they may see your good works
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
and glorify your Father which is in heaven."
Haya, mnakumbuka somo letu?
Do you remember our subject today?
Nikumbusheni linasemaje somo?
Can you remind me what's the title?
Mashindano yasiyo ya kawaida.
An unusual competition.
Tutajifunza kisa cha Esther.
We learn the story of Esther.
Esther alikuwa ni Myahudi ambaye alilelewa na mjomba wake Mordekai.
Esther was a Jew under the care of his uncle.
Esther walichukuliwa mateka wakaenda utumwani.
Esther was taken captivity,
Na huko utumwani, baada ya aliyekuwa malkia wa mfalme kufanya vibaya mbele ya mfalme,
and while in captivity, while after the queen wronged,
mfalme alitangaza kuchagua malkia mpya.
the king announced it to elect another queen.
Na Esther aliposikia tangazo hilo akashauriana na ndugu yake Mordekai.
And when Esther heard that announcement,
Na walikubaliana kwamba na yeye aingie kwenye mashindano ya kupatikana malkia mwingine.
they agreed with Mordecai that she can also participate in the competition.
Lakini mwanzoni Esther alikuwa anaoga
But in the beginning, Esther was fearful,
kwa kuogopa kwamba pengine kuna wanawake wengine wazuri kuliko yeye.
afraid that there may be other women who are more beautiful than she is.
Lakini jambo ambalo Mordekai alimtia moyo,
But Mordecai encouraged her,
alimwambia kwamba uzuri mzuri kuliko wote ni kuwa mwema kwa kila mtu.
told her that the greatest of beauty is to be good to every person.
Na Esther alipata moyo akaingia kwenye mashindano ya kupatikana malkia.
And Esther was encouraged to participate in the competition.
Na kama nyie watoto wazuri mlivyoshinda kwenye mashindano yenu,
And you as good children, you won in your competitions.
Esther naye aliibuka kuwa mshindi katika hayo mashindano.
Esther also won the competition.
Esther aliendelea kukumbuka ujumbe wa ndugu yake Mordekai
Esther did not forget the subject which Mordecai taught her,
kwamba uzuri mzuri kuliko wote
that the greatest of all beauty
ni kuwa mwema kwa kila mtu.
is to be good to every person.
Ndio hilo somo ambalo natamani watoto wazuri tuondoke nalo leo.
I wish you good children to go home with this subject today.
Kuwa mwema kwa kila mtu ambaye unakutana naye.
Be good to every person you meet.
Na ujumbe wetu unasema
And as our subject is,
Mungu anaweza kanitumia kuwavuta wengine kwake.
God can use me to influence others to Him.
Ninapokuwa nikiwatendea wengine wema,
While I am doing good to others,
nitaonekana tofauti na watu wengine.
I'll be different from other people.
Na kwa kupitia wema wangu,
And through my goodness,
wengi watamfahamu Yesu na kumfuata yeye.
many shall know Jesus and follow him.
Haya, tumalizie na wimbo wetu tena, watoto wazuri.
May we sing that good song of ours, good children,
Namshukuru Mungu niumba hivi, amenipa akili na uzuri huu, kila anionaye ashuhudia, mimi ni zawadi toka kwa Mungu.
that how I thank God. He created me this way. He has given me understanding and this beauty. Whoever sees me witnesses that I am a gift of God.
Tatumika nyumbani, tatumika shuleni, tatumika kwa nyumba ya Mungu wangu.
I will work at home. I will work at school. I'll work also in the house of God.
Bwana amenipa zawadi ya nguvu tele, tatumika ningali hai.
The Lord has given me the gift of much power. So I will work while I am alive.
Tatumika nyumbani, tatumika shuleni, tatumika kwa nyumba ya Mungu wangu.
I'll work at home. I'll work at school. Also in the house of my God.
Bwana amenipa zawadi ya nguvu tele, tatumika ningali hai.
God has given me the gift of much power. So I will labor while I am alive.
Mungu awabariki watoto wazuri, kila mtoto akawe mwema kila anakopita.
May God bless the children, that every kid will be good wherever he goes.
Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninamshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana kunipatia nafasi kuwa pamoja nanyi katika kanisa la Nambala.
I thank God in a special way that He has granted me a chance to stand here before you people of Nambala.
Siku moja nilikuwa naongea na mchungaji Lubua
One time I was talking with Pastor Lubua,
na nikamwambia kwamba hilo kanisa la Nambala liko wapi?
and I asked him, where is the Nambala SDA Church?
Na kwa sababu sijawahi kuliona,
And because I have never seen it,
lakini basi wakati mwingine huwa napita njia hiyo kuelekea Njiro,
however, every now and then I pass through the way there to Njiro.
na ninapopita hapo huwa macho yangu yanatazama huku na kule, na siku moja nikaliona.
And when I pass, I look here and there, and one day I saw it.
Alafu nikasema kumbe kanisa lenyewe liko barabarani tu.
And I said, kumbe the church is near the road.
Sasa nikabarikiwa sana aliponialika kuja kuzungumza nanyi siku ya leo.
So I was much impressed when he invited me to come to preach today.
Ninapenda nichukue nafasi kwa namna ya pekee sana kumshukuru Mungu kwamba amewabariki kuwa na eneo hili na kanisa hili.
May I take this chance to thank God that He has blessed us with this place and this church.
Na wakati nilipoliona nikiwa barabarani nikasema hao watu wanalinganaje?
And when I saw it while at the road, I asked myself, how are these people?
Lakini basi leo nimewaona watu wanavyolingana. Jina la Bwana litukuzwe.
But today I can see you how you are.
Na bahati nzuri sana pia nikasema kwamba leo nitakuwa nikizungumza habari ya popote na Yesu nitakwenda.
And I said that today I will talk on the subject, anywhere with Jesus I can go.
Na ndio maana tumechukua lile fungu la Mithali sura ya 11 fungu la 24 na 25.
And that's why we took that verse of Proverbs 11, 24 and 25.
Anasema maneno haya ni yasome.
And it reads,
Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi.
there is one who scatters and increases yet more.
Kuna azuiaye isiyo haki
There is one who withholds more than is appropriate,
lakini huelekea uhitaji.
but gains poverty.
Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa,
The liberal soul shall be made fat.
anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
He who waters shall be watered also himself.
Mtunga Mithali anapozungumza kwamba kuna anayetawanya halafu lakini huongezewa zaidi,
The writer of the book of Proverbs, when he talk about he who scatters and increases yet more,
anajaribu kutupa dhana ya vile ambavyo tunaweza tukaenda mahali na tukafanya kitu mahali.
is trying to give us an understanding of how we can go to a certain place and do something.
Ninafahamu kabisa wengi wenu hapa sio wenyeji wa kuzaliwa hapa,
I know most of you are not dwellers of here by birth,
lakini mmekuja hapa na hapa ni popote kutoka kule mlikotoka.
but you have come here from wherever you may come.
Na ninapenda tuchukue jambo hili tulibebe kama wakati uliopita wa Mfalme Ahabu.
And I would like us to take this subject like the previous days, during the days of King Ahab.
Nabii Eliya alitumwa na Mungu kutangaza kwa Mfalme Ahabu kwamba mvua wala umande hautanyesha, hautakuwepo kwa muda wa miaka 3.5.
Prophet Elijah was sent of God to tell King Ahab that there will be drought for 3 years and a half.
Na kwa nini alitumwa kupeleka habari hii?
And why was he sent to give this information to the king?
Kwa sababu maovu katika ufalme wa Mfalme Ahabu yalikuwa yamezidi sana.
Because there were so much evil in the time of Ahab.
Lakini basi alipotangaziwa kwamba miaka 3.5 hakutakuwa na mvua wala umande,
But when it was announced that for 3 years and a half there will be no rain, no dew,
hili ni tangazo ambalo lilikuwa linaashiria njaa,
this was an announcement which implied hunger,
lakini pia maji yatakosekana kama mtu aliyoko jangwani,
there will be no water,
alafu hakutakuwa na biashara zinazoleta faida katika maisha yao,
and businesses will not run to bring profit,
na kwa sababu hiyo basi kutakosekana amani,
and so therefore there will be no peace,
lakini pia afya hazitakuwa njema,
and people will not be of good health,
lakini pia watu watakosa mwelekeo
and people will have no direction,
na hali ya uchumi itakuwa iko duni.
and economically people will backslide.
Na jambo lingine ambalo lingekuwa la kutisha zaidi ni kwamba hata matumaini hayatakuwepo.
And the weirdest of all things is that there will be no hope.
Sasa kwa nini ukavu huu wote kwa muda wa miaka yote hiyo mitatu?
Now, why all this drought for 3 years?
Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17
Reading the book of 1 Kings chapter 17,
kuanzia fungu la kwanza mpaka fungu la 16,
beginning from verse 1 to the 16th,
linatupa historia yote ya Mfalme Ahabu na vile ambavyo nchi pia ilikauka, na Eliya pia baada ya kupewa ujumbe huu aliondoka kwa agizo la Mungu.
covers the whole story of King Ahab and the whole story.
Na watu wa wakati wa Ahabu
And the people of the time of Ahab
waliaminishwa ya kwamba Baali ndiye aliyekuwa akileta akinyesheza mvua, na kwa sababu hiyo inaonekana kwamba amekasirishwa na ndiyo maana kuna ukavu.
were made to believe that Baal was the one who was in charge of ensuring that rain comes.
Lakini basi anasema kwamba na yeye Baali aliaminika kwamba ndiye Mungu wa mavuno.
And Baal was the god of harvest.
Umeona jinsi uovu unavyobadilisha mawazo ya watu,
Can you see how evil can turn people's minds?
na unaona wamebadilisha mawazo, badala ya Mungu waliyekuwa wakimwamini na kumtegemea
And now they have turned their belief in God whom they used to depend on,
ambaye pia alikuwa akiwapatia mvua na mavuno, sasa wamegeuza wanapeleka kwa Baali.
who was giving them rain and harvest. Now they believe in Baal.
Sasa Mungu alitaka kuwafundisha ya kwamba Baali habariki chochote.
So God wanted to teach them that Baal blesses nothing.
Na kwa hiyo basi ukiangalia fungu la 4 la sura hiyo,
And so therefore, if you read the first verse of this chapter, Which reads, "And it shall be that thou shalt drink of the brook, and I have commanded the ravens to feed thee there."
Kwa hiyo Mungu anawaamuru kunguru wamlishe Eliya.
So God guides the ravens to feed Elijah.
Na kwa hiyo anasema kwamba wakati huo ulikuwa ni wakati mgumu, maana watu walikuwa hawana chakula.
And it was a very difficult time because people had no food.
Lakini kumbuka pia kwamba Eliya ameshaingia mgogoro na mfalme, na kwa hiyo mfalme anamtafuta.
But also remember that Elijah has entered in confrontation with the king, and the king is seeking him.
Na kwa kuwa alikuwa anamtafuta kwa ajili ya kumwangamiza,
And because the king was seeking him to destroy him,
ndiyo maana sasa Mungu anatoa njia mbadala ya kumhudumia Eliya ili kusudi mfalme asije akamletea madhara.
so that's why God gives an alternative way to feed Elijah so that the king cannot destroy Elijah.
Ukisoma kwenye Bible Commentary gombo lile la ukisoma gombo la pili la Bible Commentary ukurasa wa 813,
If you read from the Bible commentary, page 803,
anatuambia kwamba wakati ulikuwa mgumu na mioyo ya watu ilikuwa migumu pia.
is reading that the time was tough and people's hearts were tough.
Ikiwa jambo fulani jema Mungu alitaka kulitimiza,
If God wanted to accomplish something good,
Mungu alijidhihirisha katika njia ambayo si ya kawaida.
God revealed himself in an unusual way.
Kwa sababu kunguru kumpelekea mtu chakula wakati ni wakati wa njaa halikuwa jambo rahisi.
Because the raven to take food to a person and it is a time of famine, it's not easy.
Kwa njia yoyote na kwa namna yoyote ataifanya, hata iwe kwa njia gani,
By all means, he can do it be whatever the way.
na atajidhihirisha kwa mtu kuwa yeye ni Mungu na kwamba yeye anajali.
And he will reveal to a person that he is God and he cares.
So he would take care of his own.
Kwa hiyo atawalinda walio wake.
When you go to verse 9
Reading in verse 9 ya hiyo sura,
of that chapter, then you can read.
verse 9, 17th First King, "Arise, get thee to Zarephath, which belongs to Zidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman to sustain thee."
Ya, hapa tena Eliya baada ya kijito kile kukauka alichokuwa akitumia kila mkate na nyama kila asubuhi na jioni,
Here again, Elijah, after the drying up of the river that he was using,
sasa anaambiwa kwamba aelekee Sarepta.
now he is instructed to go to Zarephath.
Na Sarepta ni mji huu ulikuwa ni mji ambao uko pwani, ambao upo umbali wa maili 9 sawa na kilomita 14.4 kusini kusini magharibi mwa Sidoni,
And it's a coastal city south of Sidon, about 9 miles.
katika mji wa zamani wa Foeniki ambao leo ni Lebanon,
In the old city of Phoenicia, which is present day is Lebanon,
na maili 13.5 sawa na kilomita 21.6 kaskazini kaskazini mashariki mwa Foeniki.
and something like 13.5 kilometers northwest of Phoenicia.
Na mji huu ulikuwa kitovu cha nchi ambayo iliongozwa na ufalme wa Baali.
And this was the city where the worship of Baal was prominent.
Sasa Eliya alienda pale, lakini aliagizwa kwa mwanamke mjane.
Now Elijah was sent there, but was sent to a widow woman.
Na mjane huyu alikuwa sio Mwisraeli.
And this widow was not an Israelite.
Leo tungesema she was not a Seventh Day Adventist believer.
Leo tungesema sio Mwadventista Msabato.
So she take care of Elijah.
Kwa hiyo huyu angemtunza Eliya.
He took care of him throughout.
Na alimtunza Eliya kipindi chote.
And we see the blessings of what that woman get from Elijah.
Na tunaona baraka ambazo yule mwanamke alizipata kwa sababu ya Eliya.
Na inatuambia tu kwamba yule mwanamke pamoja na kwamba Hakuwa Mwadventista Msabato,
And it tells us, though the woman was not an Adventist,
lakini alikuwa na moyo wa ukarimu.
she was a kind woman.
Alikuwa na moyo wa ukarimu, kitu ambacho katika dunia ya leo kinakosekana sana.
She was very kind. An element that is missing in our present world today.
Ukarimu umekuwa mdogo sana,
Kindness has been so rare,
sio tu kwa wasio Waadventista, lakini hata kwa walio Waadventista.
not only for the non-Adventist, even amongst the Adventists.
Na inawezekana kwamba wasio Waadventista wakawa wakarimu zaidi kuliko sisi tulio Waadventista.
And it is a possibility that non-Adventists are more kind than we Adventists.
Kwa hiyo mchana wa leo fundisho hili linatuambia kwamba tunapaswa kuwa wakarimu kwa kazi ya Mungu mahali popote tunapokuwa.
So again, this subject of today is telling us that we need to be so hospitable wherever we are.
Tunaweza tukaangalia pia fungu la 13 la sura hiyo ya 17.
We can also read the 13th verse of the same chapter. And it reads, "And Elijah said unto her, Fear not, go and do as thou hast said, but make me therefore a little cake first, and bring it unto me, and after, make for thee and for thy son."
Ya ukisoma kisa hiki cha huyu mwanamke,
If you read this story of this widow,
unaona kabisa ya kwamba alikuwa na unga kidogo,
you'll see that she had a very little flour
na Biblia imesema alikuwa na unga ambao ni kozi moja, kozi moja.
and just a handful.
Sasa anapokuambia kozi moja, ina maana ya kwamba unajaa tu kwenye kiganja.
And when it talks about a handful, it means it is only one palm.
Na kwa sababu hiyo basi hicho ndicho alikuwa anajikusudia kupika ale na mtoto wake halafu wafe.
And that was what she was intended to cook, that she may eat with her son and they die.
Sasa anasema Elia anasema but make me thereof.
But Elisha says, "Nitengeneze kwa mimi kwanza."
So kumtanguliza Mungu ni jambo la msingi sana.
So therefore, making God first is such a great thing.
And this was a test of faith.
Hili lilikuwa ni jaribu la imani.
A test of faith.
Jaribio la imani.
And this woman,
Na huyu mwanamke
he conquer. She conquer.
alishinda, alishinda, alishinda.
She conquer. Mjane huyu, Bible commentary kurasa ule tulioutanguliza anasema hivi:
This widow, the Bible commentary about this widow,
mjane alielezea hali yake ya kiuchumi ilivyo ngumu.
the widow talked about the worst condition of hers economically.
Ghala lake la chakula lilikuwa limekwisha.
That her store of food had nothing,
Mpaka hapo amebakia kiasi kidogo sana ambacho baada ya kukitumia hicho anasubiria kifo.
but only a handful that if she spends it, she waits for death now.
Kwa hiyo anatuambia kwamba hili lilikuwa jaribu la imani.
So it tells us that this was a test of faith.
Ikanikumbusha kitu fulani miaka ya 93, 96 nilikuwa nikichunga pale Tanga mjini.
And it reminds me back in the years 1996, 1997, I was taking care of cattle there at Tanga.
Na tulikuwa tunajenga kanisa kule Handeni.
And we were erecting a church at Handeni.
Na tukawa tuna lile kanisa tunalijenga kama sehemu ya uinjilisti, maana ni eneo la Uislamu.
And we were erecting that church as a part of evangelism because it is a Muslim place.
Na siku moja tukawa tumekusanyana wachungaji wote wa mitaa inayozunguka mji wa Tanga,
And one time we were all collected district pastors around the Tanga area.
na tukawa tunaingia nyumba kwa nyumba kutafuta sadaka ya ujenzi wa hilo kanisa.
And we were going door to door seeking for the offering for the building of the church.
Na tukaingia katika nyumba moja tukamkuta mwanamke, mume alikuwa hayupo, ameenda kwenye shughuli zake.
And in one house we found no husband but a woman, because the man had gone to his other activities.
Na tulipoomba tukaeleza, yule mwanamke akatusikiliza,
And when we prayed and narrated our stories, the woman heard us.
akaingia ndani akarudi.
And she entered inside and came back.
Aliporudi pale sebleni akatuambia, wachungaji, ninawapa hii shilingi 5,000 na ndiyo chakula chetu cha siku ya leo na ndicho tunachokitegemea na kesho.
The woman brought 5,000 shillings and she said, "Pastors, this is all I have that we would have eaten today and tomorrow only."
Na alipotupa na sisi tukaichukua kwa ujasiri wote tukaomba.
And when she gave us, we took it with all confidence and prayed.
Na tukamwambia Mungu mbariki huyu mama alivyotoa kwa moyo na arudisha kwa ukarimu wa kutosha.
And we said, "God bless this woman as she gave it hospitably."
Na sisi tukaondoka na ile shilingi 5,000.
And we left.
Kwa hiyo tukamwacha hana chakula cha siku hiyo.
We left with the 5,000 and we left her with no food for that day.
Na sisi tukaendelea kupita nyumba zingine tukifanya makusanyo kwa ajili ya ujenzi wa kanisa.
And we continued in other houses collecting for the building of the church.
Na siku ya pili
And the second day,
tukawa tunapita njia hiyo kuelekea nyumba zingine.
we were passing through that way going to other houses.
Na yule mwanamke akatuona tunapita.
And the woman saw us passing
Akatuita akasema, wachungaji karibuni, karibuni wachungaji.
and called us, "Please, Pastor, come in."
Na tukasema sasa tunakuja, jana si tulishapita tukachukua, leo tena ana nini?
And we said, How can we get inside where yesterday we entered and took everything?"
Akasema njoni hapa.
And she said, "Just come in."
Tukaingia.
And we entered.
Na tulipofika akasema, ninashukuru sana jana mmekuja kuchukua sadaka kwangu.
And when we entered, she said, "I thank God that you came to take offerings from my house.
Kuna mtu nilikuwa namdai kwa muda wa miaka 3 hanilipi.
There is someone I was owing for 3 years and he had not paid me.
Na alikuwa namdai shilingi 60,000.
And I owed him 60,000.
Na jana tu mlipochukua ile shilingi 5,000 na kuomba mkaondoka,
And when you took the 5,000 and left,
alikuja akaniletea ile shilingi 60,000 akasema hii hapa.
he brought the 60,000 and said, 'Here you are.'"
Kwa hiyo akasema hamnidai, yule mtu akamwambia hunidai tena, tumemalizana. Kwa hiyo wachungaji, nashukuru mmekuja, maana kwa kuwa nilimtolea Mungu kwa moyo wa ukarimu, ameniletea deni la miaka 3 na shilingi 60,000.
So the guy said, "You owe me nothing now. I thank God that I gave it with kindness and God has repaid me.
Na kwa hiyo nikapata chakula cha jana, nimepata na chakula, na nimesema mkipita nitawapa tena shilingi nyingine 5,000 ili muongezee kwa ile iliyokuwa mliopokea jana.
And I ate for yesterday and I said, today if you come again, I give you the 5,000."
Amina jamani.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba huyu mwanamke pia alipotoa alijaribiwa imani yake,
So I thank God that when this woman gave, her face was tested.
lakini Mungu alimpa kitu cha ziada ambacho alimshukuru Mungu kwacho.
But God gave her more thing that she thanked God for.
Hebu tuangalie fungu la 14 kidogo.
Can we read the 14th verse? And it says, "For thus says the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sends rain upon the earth."
Anatuambia kabisa ya kwamba yule mjane aliahidiwa ya kwamba hakuna kitakachopungua.
The woman was promised that nothing will fail.
Na kwa sababu hiyo basi, kwa kuwa hakuna kitakachopungua, anaambiwa kabisa ya kwamba atabarikiwa zaidi.
So she will be blessed so much.
Na hivyo basi katika siku zote kama tunavyoangalia, anasema kwamba Mungu hataki kitu kwa mtu ambaye hawezi kuweka ahadi yake kwake.
So God does not require anything to any person that he does not promise.
Kwa hiyo marafiki zangu, tunapokuwa tumeulizwa pengine kutoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, si ujenzi wa kitu gani, kwa ajili ya kazi yoyote ya Mungu, Mungu ana ahadi yake juu yako.
So sometimes when we are asked of God to give, to offer anything for his work and his cause,
Na kwa hiyo unapotoa kumbuka ya kwamba kuna ahadi ya Mungu ambayo iko mbele yako.
give liberally because you have God's promise ahead of you.
Na fungu la 15 linasema yule mwanamke alikula kile chakula kwa siku nyingi,
And the 15th verse explains that the woman ate the food for many days.
na kwa sababu hiyo basi wale ambao wameweka matumaini yao kwa Baali walikufa kwa njaa, lakini yule mwanamke hakufa kwa njaa.
And for that reason, those who depended on Baal died of hunger, but the woman did not die.
Kwa hiyo anasema aliona maisha ya baraka kwa sababu ya imani yake ambayo ilijaribiwa, naye akalishinda jaribio la imani.
So she lived a blessed life because she overcame the test of faith.
Na fungu la 16 limetuambia kwamba hakupungukiwa na kitu yule mwanamke.
And the 16th verse tells us that the woman lacked nothing.
Na hiki ndicho anachokisema,
And this is what it says.
na naomba niyasome maneno haya kama yalivyokuwa. Anasema hivi:
And may I read these words as they are.
God's store never become bare.
Ya kwamba hazina ya Mungu haipungukiwi.
The Lord is the source of all blessings.
Mungu ndiye chanzo cha baraka zote.
Those who learn to rely on Him will find even in this life a fullness of joy and blessings
Wote wanaomtegemea hata kwa maisha haya watapata mibaraka tele.
that despises of His grace can never know.
Mibaraka ambayo wale wanaoipuuza kazi yake hawataijua.
So this afternoon I thank God that has given us blessings.
Kwa hiyo mchana wa leo ninamshukuru Mungu ya kwamba ametupatia mibaraka.
He gave us blessings of life.
Ametupatia mahitaji kwa ajili ya maisha.
He gave us something to eat.
Ametupatia hata kakitu kakula.
We don't have, we are not suffering for missing foods.
Hatusumbuki kwamba hatuna chakula, tunacho chakula.
We have food. So God is good.
Kwa hiyo Bwana ni mwema.
And you will read alone the Deuteronomy chapter 28 verses 1 and 2.
Peke yako ukasome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili,
And he says that if we can obey,
na utagundua, utajifunza kwamba ikiwa tutatii,
then God will give us a lot.
ya kwamba Mungu atatupatia vingi.
But Matthew chapter 6 verse 25 and verse 33, it says that God is dealing with our life.
Mathayo 6 mstari wa 25 na wa 33 anatuambia kwamba Mungu anashughulika na maisha yetu.
All the needs which we need, we can get it from God.
Yote tunayohitaji tutayapata kwa Mungu.
So mchana huu wa leo Mungu atubariki sana.
So this very afternoon may God bless us so much
Tuwe na mahusiano ya karibu na Mungu wetu
that we may be related to Him so tightly,
na tumpatie kwa uaminifu kile ambacho ametubariki kwacho, na tutaona baraka zake.
and that we can give Him what He has blessed us, and we shall see His blessings.
Na mchana huu wale wanaosema kwamba Mungu, tumeona ya kwamba tukiwa wakarimu kwako na kwa kazi yako tutaenda mahali popote na tutaona baraka zako, wanaweza kusimama tunapokwenda kuomba.
And this afternoon, those who says that we want to be faithful to you and your blessings, may you arise.
Mungu awabariki.
God bless you.
Tuombe.
And shall we pray?
Rafiki yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our friend and our God, our heavenly God,
tunakushukuru sana kwa ibada ya siku ya leo.
we thank you for this worship of today.
Tunakushukuru kwa sababu umezungumza nasi.
We thank you that you have spoken to us.
Tunakuomba kwa namna ya pekee sana tusaidie tuweze kuwa wakarimu kwako.
We pray in a special way that you help us to be hospitable.
Wakati mwingine inawezekana kwamba hatuna vitu vya kutosha kukupa,
Sometimes we may not have enough to offer to you,
lakini tupe roho ya ukarimu hata vile vidogo tulivyo navyo tukupe, ili kusudi viweze kutuletea baraka katika maisha yetu.
but give us a charitous heart that we may even offer to you, that you may bless our lives.
Asante kusikia maombi yetu.
Thank you for hearing our prayers.
Nenda nasi popote tukawe baraka kwa kila mmoja na
Come with us wherever that we may be a blessing to every person.
pamoja na kazi yako, kwa jina lake Yesu Kristo Mwokozi wetu.
And your mission in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.